Cha mwisho sasa nachotaka kuwafundisha hapa, cha nne hicho, kabla hatujaingia kwenye maswali afu tuendelee na section nyingine, uaminifu. Si nimeandika vizuri hapa kwa Kiswahili kabisa. Tauliza maswali baadaye. Kabla sijaelezea uaminifu, naomba mtu aniambie clearing and forwarding yeye anaelewa nini general. Na zawadi natoa ya nauli. Sijajua kama mnakaa hostel au mkae hostel. General tu mtu unavyosikia clearing and forwarding, ehe.
Okay, asante kwa kunipa nafasi hii hapa.
Eh.
Nitajitambulisha.
Sawa.
Naitwa Ruta Kavisha Andrea, mwanafunzi wa Clearing and Forwarding.
Ndio.
Clearing and forwarding ninavyoelewa mimi hapa kwamba cha kwanza nimebase katika uaminifu. Kuclear ni kuclear, yani kitendo cha kuclear kwamba tayari wewe ni mwaminifu, na kuforward inahitaji pia uaminifu. Kwa hiyo kuclear and kuforwarding pia ni katika uaminifu.
Sawa, nimemuelewa ila bado hajanijibu kile ninachokitaka, kwa bado zawadi haijaenda kwake. Nataka ile ukisikia clearing and forwarding, achana na uaminifu. Kabla mimi sijaelezea point ya uaminifu, mtu unaelewa nini? Ehe, kaka hapa.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina anaitwa Mudathir Masud Rashid.
Ndio.
Na nasomea kozi ya Clearing and Forwarding Management.
Ndio.
Clearing and forwarding management. Clearing and forwarding ni ninavyoelewa mimi ni yule mtu ambaye anahusika kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni exportation na kitu cha pili ni importation. Kwa maana anahusika kwenye kazi ya kutoa bidhaa kwenda nje na kuingiza bidhaa kuingia ndani. Ninavyoelewa mimi clearing and
Amepatia ila bado hajapata. Ngoja nimpe zawadi ya nauli. Endelea dada pale, kipindi tunampa nauli yake. Ishia tu hapo hapo. Dada ameongea vizuri kabisa. Nauli yake 2000. Hongera. Ngoja nione. Tumpigie makofi, amepatia vizuri. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta kutokuwa wewe mwaminifu umeshasababishia watu wengine matatizo. Sijui umenipata? Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa unachotakiwa kukua nacho ni uaminifu. Kwa hiyo lazima ujifunze ku add value la kwanza, sawa? Uwe na skills, hilo ni la pili. Ujifunze marketing, la tatu, uwe mwaminifu. Umeona? Kwa sababu gani? Ila mwaminifu tumeliweka chini kwa maana ya kwamba umesha add value, watu wameshakuamini. Itakubidi sasa na wewe urudishe ule uaminifu, si ndio? Umeshakuwa na skills zako za kitu fulani, upo katika organization, watu wamekuachia mali, kompyuta, sijui simu kama hivyo umezikuta hapa. Kwa hiyo lazima una uaminifu, je, ile simu sio ya kwangu, ile sio ya kwangu, na achana nayo. Umenipata? Kuna muda watu wakiwa wamesimama, wewe kaa ili uonekane. Kama unataka kuonekana. Kwa mfano hapo watu wote mkisimama, mimi sitamnotice mtu. Ila watu wote wamesimama, akatokea mmoja amekaa, nitajiuliza kwa nini yule amekaa? Umeelewa? Kumbe yule anataka aonekane, bwana mimi nimekaa kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo watu wote wanatafuta ajira katika neno la kwamba natafuta kazi. Wewe usiende kwenye kutafuta kazi kwa nia ya kwamba natafuta kazi. Mwambie mimi naweza kufanya kitu fulani katika na kazi yako. Katika ofisi yako mimi naweza kufanya declaration. Takufanyia bure. Mimi nimeenda sina kitambulisho. Nilikuwa naingilia leseni ya gari. Na kitu kingine ambacho niwafundishe, mnasikiaga vitu vinaitwa custom bonded warehouse. Naelewa nini ni nini?
Hiyo bonded warehouse basi, yaani hiyo ni aina ya warehouse, ni aina ya ghala ambayo inakuwa yenyewe ipo chini ya serikali. Inakuwa pindi ambapo mzigo umeshindwa kulipa zile labda zile duties ambazo zinapatikana katika ambazo zinatakiwa ulipe. Kwa hiyo wanakusaidia wao kukuhifadhia ili mradi utalipa kidogo kidogo, kama unaweza ukalipa kwa mwezi, utakuwa unalipa sijui kwa miezi mitatu, kwa mtakuwa mnawekeana wenyewe.
Yeah, umepatia vizuri. Utakuja uchukue, njoo uchukue buku hapo. Ni kwamba bonded warehouse hizi ni TRA wametoa room kwa watu binafsi, sawa, ambao wanaweza wakatengeneza bonded warehouse kwa sheria fulani, kama ambavyo TRA wao hawana clearing company. Sasa bonded warehouse ipo ili kama wewe umeleta mzigo Alafu imetokea bahati mbaya umeshindwa, huna ile hela ya kulipa kodi, si ndio? Basi wao wanakuruhusu utoe mzigo wako bandarini uupeleke pale. Kwa hiyo pale huwa panahesabiwa ni kama sehemu ya TRA, tunaita custom control. Mzigo pale unakuwa uko under custom control, kwa maana kwamba haujalipiwa ushuru. Kwa hiyo kwenye upande wa bandari, bandari yeye hana msamaha. Kwa sababu gani? TRA iko hivi, umeleta tuseme hizi marker pen box 100, si ndio? Umeshinda kuzilipia ushuru. TRA anachokuzuia wewe usizitumie. Kwa zitoe bandarini zipeleke pale bonded warehouse zikae. Utakapozilipia ushuru ndipo utazichukua uende ukazitumie. Ila bandari anachojua ni kwamba kipindi unazileta hizi, usizileta kwenye container. Container si limetua bandarini, mimi nilipe kwanza ndipo endelee na procedure. Kwa hiyo yeye umeshatumia huduma yake, kwa maana ya kwamba meli inapofika bandarini kuna utoaji wa container pale, si ndio? Nadhani nimejifunza vitu kama forklift nini vinavyofanya kazi bandarini, si ndio? Zile zote ni huduma za bandari. Kwa hiyo unavyoenda kulipa zile gharama, maanake bandari wewe umeshatumia gharama, yani wao wameshakupa wewe huduma. Kontena lako limekuja, wao wamelibeba, wamelihamisha, wameenda wamelipanga, si ndio? Bado hujalipa hapo, limetoa kwenye meli. Wameshalitoa, wameenda wamelipanga, wamefanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku unapoenda kulitoa wanataka wewe uwalipe. So wewe unavochelewa kulipa au unafanya nini, wao ni lazima uwalipe ndipo utoe mzigo wako. Kwa hata nyie mnapokuja kwenda huko katika field baadaye, mteja ni bora akakosa hela ya ushuru ila asikose hela ya bandari, kwa sababu mzigo utabaki pale pale. Na mteja mwingine anaweza kuja kwako hana knowledge yoyote, hafahamu. Kazi kwako ni wewe kumuelewesha kwamba bosi, okay, sasa kwa sababu umeshindwa, unasema mambo yako yameenda ndivyo sivyo, hebu tulipe ile ya clearance kidogo imadi tuweze kutoa mzigo bandarini, afu ushuru achana nao. Kwa sababu huwezi pia ukatoa kitu bandarini kama huna document, si ndio? Ambapo kwa hizi document ndio clearing yenyewe huko. Kwa hiyo wewe kama agent, wewe hela yako utapata tu, iko pale pale. Hata mteja akikosa hela ya ushuru, wewe hela yako kwa sababu si atataka mzigo utoke, hata kama hajalipa ushuru. Kwa hiyo wewe utakachomwambia bosi, ushuru usilipe kwa sababu tunaweza tukapeleka mzigo bonded warehouse. Kwa hiyo hapo utapiga okay, tulipe gharama za clearing na hiki na hiki na hiki, huku na bandarini tutalipa hizi na hizi, ushuru tutaachana nao. Alafu kishakuwa vizuri tutakuja tumalizie tuutoe. Umenipata? Ehe, sasa hivi vitu vyote ni wewe ukiwa agent ni lazima vyote ujifunze kila kitu, kwa sababu huwezi kujua mteja atakuja na changamoto gani. Kwa hiyo ukiwa agent ni lazima wajue watu wa bonded warehouse wanapatikana wapi, gharama zao ni zipi. Kumbuka mtakapokuja kuingia huku mtaani, mteja akija anachojua wewe unajua kila kitu, hata kama yeye anajua. Wakati mwingine unaweza kukuta yeye hayuko sahihi, wewe inabidi umrekebishe. Swali jingine, tuendelee.
Mimi swali. Swali langu lilikuwa kwenye nakuja kwenye upande wa charges ambazo zinapatikana kwenye shipping. Kuna moja ya charges inaitwa bill of lading amendment fees. Hivi hii inakuwa kwaje?
Aha. Sasa kwanza ukishasikia amendment maanake ni kitu kiliingizwa afu kimekosewa, ndio maana unafanya amendment. Sasa hizo charges ni kwamba wewe umeingiza katika mfumo labda wa TANCIS au single window, sawa? Umekosea labda namba labda 6 ukaandika 9, labda ni chassis number au ni namba ya container, sawa? Wao kule wakiingiza ile namba inakuwa haireflect kama hii ni namba sahihi. Nadhani mmefundishwa kwamba kila container lina namba yake. Ehe. Kwa hiyo ikiingizwa inaonekana hii namba sio, hakuna container lenye namba hii. Kwa hiyo wewe utatumiwa kweli katika system yako kwamba umekosea, amend kitu fulani, labda amend chassis. Kwa hiyo utakapo amend chassis, kwa kuna gharama za kubadilisha ile taarifa kwenye mfumo. Umeelewa? Hakuna cha bure, ndio hizo charges. Kwa mfano kama hiyo bill of lading, kwa maana yake bill of lading ulioandika unakuta umeattach bill of lading ambayo ni original, lakini zile namba zilizoko pale kwenye bill of lading labda wewe umekosea namba moja. Kwa yule akiangalia huku kuna 6 ila kwenye mfumo umeandika 9, anakutumia kweli badilisha, umeandika kitu ambacho sicho, akiendani, akioani. Umeelewa? Na ndio maana kwenye clearing una attach document kwenye system na mwisho wa siku unazipeleka physically, kwamba wanaenda kuhakikisha kwamba kinachoonekana kwenye system ndicho ambacho kiko live. Umenipata? Swali jingine?
Tuje mbele hapa.
Mimi narudi kwenye shughuli za clearing agent kama ulivyouliza mwanzo kwamba clearing agent anahusika kwenye mambo ya shughuli za kiusafirishaji. Lakini pia nilipata kuona, nakumbuka kama kwenye clip zako za kwenye Instagram kule na YouTube kwamba umesema kuna uwezekano, yani watu wanatengeneza nini leseni hizi za nini.
YouTube, sawa,
Sasa nataka kujua kwamba kumbe clearing agent hashughuliki tu kwenye mifumo ya kiusafirishaji, pia yani kuna shughuli binafsi ambayo clearing agent anafanya.
Sawa, mmemwelewa jamani? Anachomaanisha ni kwamba yeye aliona kwenye clip za YouTube, Instagram huko kwamba tunaelezea mambo sio ya leseni na vitu vingine. Kwa hiyo kwamba kumbe clearing agent hadili na masuala tu ya usafirishaji, anaweza kadili na mambo mengine. Mmeelewa swali? Naomba hapa niwasaidie kitu.